Mwaka ambao utahitaji umakini sana, kwa sababu kuna mambo yatatokea ambayo yatawafanya watu kuunganishwa na mazingira ambayo hawakuwahi kuya experience before. Ni mazingira ambayo yatakuwa ni mapya, lakini yatakuwa na hali fulani mpya ya kimaisha ambayo imefichwa ndani. Na kutakuwa na mfumo kutoka upande mmoja kwenda mwingine kwa kutafuta maelewano katika hali ya kiroho na ya kimwili. Lakini kutakuwa na ishara chanya ambayo kibiblia au kiroho itakuwa imebeba mazingira ya mwanzo mpya. Kutakuwa na mwanzo mpya wa maeneo kadha wa kadha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa litajituni vizuri, kuna mwanzo wa kitu cha kiroho kitakachoanzishwa au kitakachotokea. Kama kuna mtu atakwama kujituni katika upande wa kiroho, upande wa Mungu, upande ule mwingine pia utakuwa na jambo jipya au utakuwa na mfumo mpya ambao utajituni na kuanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Ni mwaka ambao unahitaji sana kuwa na utayari wa kimajukumu ya kiroho ambayo yatatokea, kwa sababu once tutakapochelewa kuwa na utayari, adui atakuwa amefanya kabla yetu. Narudia tena, ni mwaka ambao unahitaji utayari wa kufanya majukumu ya kiroho. Kuna majukumu ya kiroho ambayo yanakuhusu wewe, yanakuhusu kifamilia, yanakuhusu kijamii. Unahitaji kuyajua mapema, kwa sababu mwaka ujao ni mwaka ambao hayo majukumu ukichelewa kuchukua hatua, ule ufalme mwingine kwa upande wao watachukua hatua na itaonekana ni kama inafanana na kwetu, lakini tayari wao wamechukua ushindi.